Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ajma'in. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, faqad faza almuttaqun. Inna Allaha tabaraka wa ta'ala yaqul wa huwa asdaqul qailin jalla jalaluhu fi surati al-Kahfi: a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wa la yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam: inna akhwafa ma akhafu alaykum ash-shirku al-asghar. Qalu wa ma ash-shirku al-asghar ya Rasul Allah? Qal ar-riya. Ash-shirku al-asghar huwa ar-riya. Ndugu zanguni katika imani, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tumshukuruni Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuweza kutufikisha katika siku hii ya leo na kwa kutujalia kuweza kuingia misikitini. Kwa uchache wa shukurani tusemeni alhamdulillahi rabbil alamin. Ikiwa tuko ndani ya mfungo nane, mwaka unazidi kuondoka. Leo biaunillahi ta'ala, kwa msaada wa Mwenyezi Mungu mtukufu, tutazungumza wale ambao wanatarajia kukutana na Mola wao, jambo gani wafanye ili waweze kukutana na Mola wao. Tunaishi katika hii dunia na kila mmoja anatamani ya kukutana, ya kuonana na mtu ambaye ni maarufu. Kila mmoja ana ndoto zake katika hii dunia. Kuna wengine wana ndoto za kuweza kuonana na matajiri wakubwa. Kuna wengine katika hii dunia wana ndoto za kuja kukutana na rais wa nchi ambaye anaongoza katika nchi, na kuna wengine wanatamani kukutana na mashehe mbalimbali ambao anawatambua na ambao anawasikia, anatamani kuonana nao. Lakini wapo ambao wanatamani kumuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika usingizi, na wapo ambao wanatarajia kwenda kukutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapo ambao wanatarajia kukutana na Mola wao. Nini wafanye? Yule ambaye atakuwa na mipango, atakuwa na matarajio ya kukutana aidha na wabunge, aidha na maraisi, aidha na wachezaji wa mpira ambao wanawapenda, aidha watu maarufu wowote wale, ikiwa anatarajia kukutana nao, basi atafanya njia, kila njia, ili aweze kukutana na yule mtu ambaye anatarajia kukutana naye. Yuko radhi kwa gharama yoyote, yuko radhi kwa hali yoyote, hata kama ni kwa kupigwa, lakini anatarajia akutane tu na yule mtu ambaye nafsi yake inapenda akutane naye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea mwongozo wa Qur'ani, na mwongozo huo Yake kuna hii aya ambayo nimeisoma. Aya hii inapatikana katika Suratul Kahfi. Suratul Kahfi, na hii ni aya ya 110, ndiyo aya ya mwisho kabisa katika Suratul Kahfi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuambia mtume wake Muhammad na mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, qul innama ana basharun mithlukum. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaambiwa na Allah, sema ewe Muhammad, innama, hakika si jinginelo, ana basharun, mimi ni kiumbe, mithlukum, mfano wa nyie. Mimi ni kiumbe mfano wa nyie. Yuha ilai, ninapewa wahi. Utofauti wa mimi na nyinyi upo hapa, mimi ninapewa wahi na nani? Na Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kiangalia mtunzi wa kitabu cha tafsiri ya Ibn Kathir alipoeleza qul innama ana basharun mithlukum, asema qul ya Muhammad, sema ewe Muhammad, ana insanun, mimi ni mwanadamu, mithlukum, mfano wenu nyie. Akramani rabbi, amenitukuza bwana wangu, amenitukuza Mola wangu, bilwahyi, kwa wahi. Lakini mimi ni kiumbe kama nyinyi. Utofauti wetu, Mwenyezi Mungu amenikirimu mimi, amenipa mimi, amenitukuza mimi kwa wahi. Ndiyo tofauti wetu ambao unapatikana katika sehemu hii. Yuha ilai annama ilahukum, maneno ya Kiarabu yana kanuni zake, na hizi kanuni kila moja ina kazi yake na kila moja ina mahali pake inakaa. Sio kila sehemu unaweza ukaweka kanuni ambayo unaitaka. Zipo sehemu unaweza ukaweka kanuni moja kwa moja na ikawa hiyo kanuni ndiyo sawa uiweke hapo. Kuna utofauti wa inna na utofauti wa anna katika matamshi. Maana yake ni taukidi, kuingiza mkazo. Lakini inna inakuja inna ikiwa pale ambapo unaanza maneno, na inakuja anna ikiwa unaendeleza maneno. Tukiangalia katika adhana unasikia ashhadu anna Muhammadan, ashhadu anna Muhammadan. Hauwezi ukasema ashhadu inna Muhammadan kwa sababu maneno yanaendelea. Ingelikuwa maneno hayaendelei kwenye adhana ungekuta ashhadu inna Muhammadan, lakini kwamba haya ni maneno ambayo kwamba yanaendelea, ni neno moja linaendelea, ndio maana ukakuta ashhadu anna Muhammadan. Qul innama ana basharun mithlukum, qul innama ana basharun mithlukum. Hajasema qul annama, qul innama, kwamba hapa inaanza habari nyingine. Ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum, Mwenyezi Mungu ananipa wahai huu kwamba niwajulishe nyie, annama ilahukum, kwamba Mola wenu ni mmoja. Na anna inaposogelewa na ma, kazi yake inaondoka. Inapokuja anna mbele kwa na ma ambayo inachukuliwa kama maana ya azaid ya kuzidi au maana ya hasri ya kufungiza, kwamba hakiingii chochote hapo.
Annama basharun mithlukum, qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama, yuha ilayya annama. Ya kwanza amesema innama, na ya pili yuha ilayya annama, kwamba maneno hapa yanaendelea, lakini aliposema qul kwamba maneno yalikuwa yanaanza mengine, ndio maana akasema qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum, kwamba hakika si jenginelo nyie wanadamu wote ulimwenguni, ilahukum, kwamba Mola wenu wahidun. Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahidun, Mola wenu ni mmoja. Wanadamu wote Mola wao ni mmoja ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, mlezi muumbaji wa kila kitu, ambaye hana baba, hana mama, wala hana mke, hana nasaba. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuamrisha mtume wake aseme hivyo kwamba yeye ni kiumbe kama viumbe wengine, utofauti yeye anapewa wahi kwamba Mola wao, Mola wenu nyie wanadamu wote ni Mola mmoja tu, Allahu, Mwenyezi Mungu peke yake. Maudhu ambayo nimekusudia kuyazungumza ni hiki kipande ambacho kinafuata. Tulizungumza kwamba kila mmoja anatarajia kukutana na yule mtu ambaye anampenda katika nafsi yake. Kila mmoja anatarajia kukutana na mtu anayempenda, kumuona mtu ambaye anampenda katika dunia. Kwa hiyo baada ya kumalizika habari hii, qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid faman kana yarju liqa'a rabbih, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Faman kana yarju liqa'a rabbih, yeyote yule ambaye yarju liqa'a rabbih, anatarajia kukutana na Mola wake, falyamal amalan salihan, na atengeneze atende matendo yaliyokuwa mema, ndiyo ataweza kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Faman kana yarju liqa'a rabbih, yeyote ambaye anatarajia kukutana na Mola wake, falyamal amalan salihan, basi na atende matendo yaliyokuwa mema. Hili ndilo agizo la Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukijiona wewe unatarajia maisha mazuri ya akhera, lazima utengeneze matendo yaliyokuwa mema. Fanya ibadati mbalimbali ambazo zitakufanya wewe uweze kukutana na Mola wako. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan, yeyote ambaye anataraji kukutana na Mola wake na atende matendo yaliyokuwa mema. Kinyume na hivyo, ukimwona mtu yeye hatendi matendo mema, hana matarajio ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni mafuhumu mukhalafa, mafuhumu ya kinyume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema faman kana yarju liqa'a rabbi, yeyote ambaye anatarajia kukutana na Mola wake, yeyote mtu yeyote ambaye anatarajia kukutana na Mola wake, falyamal, basi na atende amalan salihan, matendo yaliyokuwa mema. Hili ndilo agizo la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu ameshatuambia anayetaka kukutana naye, ofa tumepewa hiyo. Ofa hiyo tumepewa na nani? Na Allah mwenyewe. Ikiwa sisi tunataka, tunatarajia kukutana naye, hiyo ndiyo habari yake anatuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyinyi si mwataka, mnatarajia kukutana na mimi, tendeni matendo mema ndiyo mtaweza kukutana na mimi. Sasa ukiwa wewe ndugu Yangu Muislamu, matendo mema hufanyi, kinyume chake kwamba wewe hautarajii kukutana na Mola wako, ndio maana unafanya katika dunia namna utakavyo. Faman kana yarju liqaa rabbi, nani ambaye utamjua kwamba huyu anatarajia kukutana na Mola wake? Nani utamuona kwamba huyu anatarajia kukutana na Mola wake? Utamjuaje? Utamuona kwa matendo yake, utamuona kwa maneno yake, utaona huyu anatarajia kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Faman kana yarju liqaa rabbih, yeyote ambaye anataraji, ana matumaini, anatamani kukutana na Mola wake, falyamal amalan salihan. Wenye matarajio ya kukutana na Mola wao wanaonekana, na ambao hawana matarajio ya kukutana na Mola wao wanaonekana. Mwenye matarajio ya kukutana na Mola wake hawezi kupitwa na swala hata moja, hawezi kuacha swala. Mwenye matarajio ya kukutana na Mola wake hawezi kupuuza swala. Mwenye kutarajia kukutana na Mola wake hawezi kudharau mambo ya kheri. Ambaye anataraji kukutana na Mola wake atafanya kila jambo ambalo linamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faman kana yarju liqaa rabbi, yeyote ambaye anataraji yoyote, Mwenyezi Mungu mwenyewe ameshasema kwamba ukitaka kuniona mimi basi fanya matendo mema. Tukiangalia katika lugha ya mashairi, shairi hili ni maarufu sana, watu wengi wanalifahamu, maustadhi, mashekhe na walimu mbalimbali wanafahamu maana ya mashairi haya. Mshairi huyu aliichunguza dunia, na waliokuwemo katika dunia. Baada ya pale akapata majibu kwamba wapo wenye akili na wapo ambao hawana ufahamu mzuri. Kwa hiyo alipoangalia dunia na watu wake akasema maneno haya, inna lillahi ibadan futana, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu anao waja werevu, anao waja wajanja, anao waja wenye ufahamu mzuri, anao waja ambao wana akili. Huyu bwana kaiangalia dunia, kaichunguza dunia vizuri. Baada ya pale akaiona, akaona watu wake, ndiyo akapata majibu kwamba hawa ni werevu, ni wajanja hawa. Talaqu dunya, watu wajanja hao, talaqu dunya, wameiwacha dunia, wakhafu alfitana, na wakaogopa fitna. Jambo la kwanza, talaqu dunya, waliiwacha dunia. Kuiacha dunia ni vipi? Pengine mtu hajui vipi ataiacha dunia. Mwingine ukimwambia kwamba ni kuiacha dunia, aidha akajiua ili aachane na nini? Aachane na dunia, kwa sababu ambao werevu ni wale ambao wameiacha nini? Wameiacha dunia. Lakini talaqu dunia, kuiwacha dunia haina maana kwamba wewe una uwezo wa kumiliki gari alafu ukajiweka katika maisha dhalili kwamba mimi bana nitakuwa katika starehe za dunia, sitaki gari, sitaki usafiri huu kwa sababu nitakuwa niko katika starehe za dunia. Nyumbani kwako wewe una uwezo wa kula mchele wa basmati, lakini kila siku nyumbani wewe ni ugali tu, unaogopa kwamba mimi sijifananishi na watu wanaipenda dunia. Pengine wewe una uwezo wa kuvaa nguo nzuri zinazofanana na kipato ulichokuwa nacho, lakini ukasema kwamba mimi naogopa. Sio hivyo. Kuiacha dunia ni kuacha yale ambayo yanamwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Gari, nunua gari, lakini kuwa mcha Mungu katika gari ambayo kwamba unanunua. Sio mtu anachukua mambo mengine, anaona kwamba unapokuwa na gari basi kuna mabinti wazuri, itakuwa kila muda wanakuomba lifti, wanakusimamisha, unaweza ukachukua bila kuzungumza nao, wakaja wenyewe. Mtu anaona kwamba ngoja nichukue gari ili niweze nipate urahisi wa kuwapata mabinti wazuri wazuri ambao wanapenda usafiri, wengine wananunua kwa namna hiyo. Lakini wewe una uwezo wako ukanunua gari kwa ikhlasi, nanunua gari inisaidie katika shida zangu ambazo kwamba mimi niko nazo. Napata shida ya usafiri, pengine natokea tatizo usiku, sina usafiri. Unachukua usafiri ukaendesha maisha yako. Hapo utaitwa kwamba umekumbatia dunia. Hiyo gari utakapoichukua katika mazingira ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachukia, unafanyia mambo maovu, pale ndio utakuwa wewe umeivamia dunia. Lakini ukiitumia katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu anaridhia, wewe hujaikumbatia dunia. Kwa hiyo werevu talaqu dunia, wameacha zile starehe za dunia ambazo zinaleta madhambi, zinamwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sije ukawa wewe una uwezo wa kwenda katika sehemu za starehe na mkeo, ukasema mimi siwezi kwenda bwana, kwa sababu huko itakuwa ni starehe za kidunia. Unaenda na mkeo. Usisahau fungu lako katika nini? Katika dunia. Wala tansa nasibaka mina dunia. Usisahau fungu lako. Kuna wakati wa kufurahi, lazima ufurahi. Kuna nafasi ya kwenda bichi na mkeo, nenda. Sio unajibanabana tu wakati Mwenyezi Mungu amekujalia uwezo. Lazima uangalie, ujiulize maswali. Je, hili ninalofanya linamuudhi Mungu? Ninalofanya halimuudhi Mungu? Mimi nafanya hili hapa. Hili linamuudhi Mungu, naacha. Talaqu dunya wa khafu alfitana. Waja werevu ni hawa ambao wameacha dunia na wakaogopa fitna. Nadharu fiha, werevu hao waliangalia dunia. Falamma alimu, na muda walipojua hii dunia walichunguza wale watu werevu, wamechunguza dunia, wakaiangalia dunia ikoje, wakaiangalia mwanzo mwisho, wakaiangalia dunia mwanzo mwisho, akaiangalia usoni, akaiangalia mpaka kwenye kisigino, dunia akaiona kwamba falamma alimu, muda walipojua annaha, kwamba hii dunia laisat lihayyin, haikuwa kwa mtu aliyekuwa hai, watanan, kwamba ndiyo nyumbani. Walipojua kwamba hii dunia hii si lolote si chochote, kwamba mimi nikifa nitazikwa, nitaiacha. Nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujjatan. Walipoona kwamba hii dunia si lolote si chochote, wakaifananisha na bahari kubwa sana, wakafananisha kwamba ni bahari kubwa au ni mto mkubwa, ni mkondo mkubwa. Ja'aluha lujjatan, wakaifanya kwamba hii dunia ina kina kirefu na hakuna cha kupitia hapo isipokuwa sehemu ambayo ina vina virefu. Kama unaona wanaoenda mijini, ukifika pale kivukoni lazima upande pantoni uweze kufanyeje, uweze kuvuka katika sehemu ya pili. Lakini ukiwa na uwezo wa kuogelea unaogelea ukapita. Ikiwa huna utapanda pantoni utaweza kuvuka. Kwa hiyo jaaluha lujatan watakhadhu salihal a'mali, waliangalia kwamba hii tayari ni mkondo mrefu, ni kina kirefu, twapitaje? Watakhadhu salihal a'mali, wakatengeneza wakayafanya matendo mema. Haya matendo mema haya wakayafanya kwamba fiha, katika hicho kina kirefu, sufuna, kwamba ndiyo jahazi, ndiyo kivuko cha kuweza kupitia katika mkondo mrefu kama huo. Huyu mshairi aliangalia dunia kwa namna hii na akaieleza, na wale ambao wapo katika dunia wakaona kwamba maisha haya ya dunia ni maisha dhalili, ni maisha mafupi sana, sisi tutaondoka. Watakhadhu salihal a'mali fiha sufnan, wakayafanya matendo mema katika hicho kina kirefu kwamba ndiyo jahazi la kuweza kupitia.
Ukakusanya kila aina ya tendo ambalo kwamba analiona ni jema, ukaweza kuswali, ukaweza kufunga, ukaweza kutoa zaka, ukaweza kusaidia watoto mayatima, ukaweza kuwasaidia wajane, ukaweza kuwasaidia walemavu ambao wana shida. Yote mambo yote haya ni khairati, ni amali njema. Una uwezo wa kuweza kuwasaidia yatima kila mwezi, ukawa una uwezo wa kuwapelekea yatima watima ukapelekea shilingi 10,000 kila mwezi. Ndiyo kheri hiyo ambayo kwamba takiwa wewe uifanye, ndiyo jahazi lako la kuweza kupita katika kina kirefu cha dunia. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan, atende matendo yaliyokuwa mema. Matendo hayo hautolipwa isipokuwa kwa nia yako uliyokuwa nayo. Ukiwa una nia ya kuonekana na watu, basi utaambiwa na Allah, nenda ukachukue thawabu zako kwa wale ambao uliwafanyia matendo hayo. Innamal a'malu binniyat, hakika si vinginevyo matendo yote huzingatiwa nia. Nia yako nini? Tukimwangalia Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, yeye alifanya jambo moja linaonekana ni dogo sana, na alionekana kwamba yule analifanya lile kwa ajili yake yeye mwenyewe. Alipomuona Bilali radhiallahu anhu anaadhibiwa, akatoa pesa zake akamkomboa yule Bilali. Watu wakasema kwamba yule amemchukua ili naende akamtese kule, lakini alichokifanya alimwacha huru. Baada ya hapo iliteremka aya katika suratul Layl, wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa bitighaa wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Wama li ahadin, hakuna kwa yeyote, indahu, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, min ni'matin, kutokana na neema, tujza, ambayo atalipwa, illa bitighaa, isipokuwa ni kwa kutafuta, isipokuwa kwa kutaraji, wajhi rabbihil a'la, dhati radhi za Mwenyezi Mungu mtukufu, ndiyo utalipwa. Wewe unaswali kwa ajili gani? Unaswali swala ni amri kutoka kwa Allah, au unaswali ili uonekane unaswali ili watu wakiondoka kwamba wasema, ah, yule bwana alikuwa anaswali? Sio kama unaswali ili na wewe uonekane kwamba alikuwa unafanyaje, unaswali. Swali kwamba hii swala ni amri kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usiswali ili watu wakusifu. Amali hizi usifanye ili watu wakusifu. Fanya utaraji thawabu kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa unatarajia thawabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye kwamba anakujua nia yako ikoje. Sisi hatukujui, lakini Mwenyezi Mungu anajua nia yako ikoje. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikaa na masahaba zake muda, akasikika akisema, inna akhwafa ma akhafu alaikum, hakika jambo ambalo mimi nalihofia kwenu nyie, ashirku al-asghar, shirki ndogo na kwamba mimi naogopa kwenu nyie. Masahaba kila wanaposikia jambo ambalo kwamba hawajapata majibu kwa haraka, lazima muulize Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa mashirku al-asghar ya Rasulullah, ewe Mtume, tunakuomba utuambie ni ipi shirki ndogo. Akasema arriyau, kufanya vitu kwa kujionyesha. Hiki ndio kitu ambacho kwamba mimi ninakiogopa kwa umati wangu, yaani kufanya kitu kwa kujionyesha kwamba mimi nafanya. Haina maana kwamba usitoe vitu watu wakuone. Nia yako ndiyo inayoangaliwa. Unapotoa vitu hadharani, hata kama umetoa 10,000, 20,000, wewe unawahamasisha wenzio nao waweze kutoa. Wewe unahamasisha wenzio nao waweze kutoa. Kumbe kuna mwingine pengine ana 300,000 pale mfukoni, lakini ametoa 500, lakini wewe anakuona huna kazi, yani kazi zako hazijulikani, lakini umetoa 10,000. Yule ambaye kama ana hela nyingi ataona haiwezekani, huyu ana kazi gani mpaka amenishinda? Kwa hiyo inakuwa katika njia hiyo. Kikubwa nia yako nini? Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik fi ibadati rabbih ahadan, usimshirikishe katika ibada ya Mola wako. Mwanadamu asimshirikishe katika ibada ya Mola wake ahadan, asimshirikishe mtu yoyote, kwa sababu huyu mwanachuoni Ahmad Anasema kwamba alipata kumsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha jamaa Allahu al-awwalina wal-akhirin, Mwenyezi Mungu atakapowakusanya wa mwanzo na wa mwisho, kuanzia watu wa Nabii Allah Adam mpaka watu wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atakapowakusanya wal akhir na wa mwisho, liyaumil qiyama, katika siku ya kiyama, liyaumin la raiba fihi, katika siku ambayo haina shaka ndani yake. Nada munadi, atanadi mwenye kunadi, atapiga mbiu mwenye kupiga mbiu. Faman kana ashraka fi amali, yoyote yule ambaye alimshirikisha Mwenyezi Mungu, alimshirikisha nani? Mwenyezi Mungu. Fi amalin amilahu lillah, ile amali aliifanya kwa ajili ya Allah, lakini akamshirikisha mtu mwingine, akafanya shiriki ya kumwonyesha mtu mwingine ibada ile na Mwenyezi Mungu. Wewe unaswali, lakini kuswali kwako unaswali ili watu wafanyeje? Wakuone. Kweli unaswali, swala ni ibada ya Mola wako, lakini kwa kumshirikisha mwingine kwamba ili uonekane, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atasema yule malaika aliyemwambia kwenye kazi ile, anasema faman kana ashraka fi amali amilahu lillah, katika amali ambayo amemshirikisha Mwenyezi Mungu, falyatlub, basi na akatafute thawabahu, thawabu zake, min indi ghairillah, kwa mtu asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Yule aliyefanya ili akuone, nenda ukachukue thawabu zake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuongoze tufanye amali zetu lillahi. Mwenyezi Mungu atuongoze tufanye amali zetu kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, atuondoshe kutokana na ria. Inna Allah tabaraka wa ta'ala yaqulu wa huwa asdaqul qailin. Fa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qailin alim. Fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wa la yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati adh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Ndugu zanguni katika imani, ninawahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika wanaomcha Allah Subhanahu wa Ta'ala wanastahili kufaulu. Tukiendelea na hotuba yetu, mafanikio ya ibada zetu hapa duniani na kesho akhera, tufanyeni amali lillahi, tusimshirikishe Allah Subhanahu wa Ta'ala na kitu chochote kile. Kwa hiyo ikiwa wewe kama ulikuwa una nia ya kufanya vitu ili uonekane unafanya, basi tubia kwa Mola wako ili Allah aweze kukusamehe. Unapotubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu yeye ni mwenye kukubali toba, anakupokea na wala hana masimulizi wala hana chochote. Yani akikusamehe Mwenyezi Mungu amekusamehe moja kwa moja. Pengine ulikuwa unafanya lakini haujui kwamba huo ni ubaya unaofanya. Kwa hiyo wakati huu wewe unafahamu, basi muombe Allah akusamehe kwa nia yako hiyo ambayo ulikuwa nayo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya Wa ya auna almu'minina a'inna. Allahumma a'inna ala dhikrika shukrika wa husni ibadatik. Allahumma a'inna ala dhikrika shukrika wa husni ibadatik. Allahumma a'inna ala dhikrika shukrika wa husni ibadatik. Birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima yadhkurukum washkuru ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Assalam.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله